Ambayo moyo wangu uko salama salmini, au uko kwenye sehemu ambayo moyo wangu ni mahali pa kufanyiwa tambihi, kuzinduliwa, au moyo wangu uko katika sehemu ambayo unatakiwa kusilimishwa, kurudishwa katika misingi ya Kiislamu ambayo iko sahihi. Ndugu yangu katika imani, wamefasiri wajuzi wakasema moyo wa mwanadamu umegawanyikana katika sehemu nne kwenye kusema, na kuna wengine wakasema moyo wa mwanadamu umegawanyikana katika sehemu mbili. Tutajaribu kwa kadri ya uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotukadiria katika kuueleza huu moyo ambao unatakiwa uwe ni moyo ambao umetakaswa au tuutakase nyoyo zetu, kwa sababu tuko katika Shahrul Mubarak. Leo hii tuko katika tarehe 15 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hivyo basi lazima tujue namna gani nafsi zetu, nyoyo zetu tunazitakasa, kwa kuwa Ramadhani imekuja kuutakasa moyo wa mwanadamu. Ulama wakasema kwamba kuna qalb nambari moja inayoitwa qalbun salim, moyo uliosalimika kutokamana na makosa. Kisha wakasema kuna qalbun almarid, moyo ambao uko katika hali ya ugonjwa. Kisha wakasema kuna moyo ambao unaitwa alqalbul mayyit, moyo ambao umekufa, ndio moyo ambao unahitajika kurudishwa tena katika Uislamu. Moyo ambao umesalimika ni moyo aina gani? Ni moyo ambao kwamba ni ule moyo ulioambatana na takwa Allahi subhanahu wa ta'ala, ni moyo uliojifungamanisha na ibada ya Allah tabaraka wa taala katika kipindi ambacho sio Ramadhani, na inapoingia Ramadhani moyo ule ukawa ni zaidi umeambatanika katika ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo huo ni ule moyo ambao baada ya Ramadhani utakuwa umesimama katika barabara yake ya sawa. Ni moyo wa watu ambao wana takwa ndani ya nyoyo zao, na takwa kama walivyofasiri wanawachuoni, takwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu kung'ang'ana na kujitahidi katika kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bil ikhtisar, huwa imtithalu awamir Allah wajtinabu nawahi, ni mtu kujitahidi kufata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtu kujiepusha na makatazo yake. Ikawa mtu anajitahidi kutizama kitu gani ambacho Qur'ani mimi kimenifundisha na kimeniamrisha, akawa ni mwenye kukifanya kitu kama hicho. Akaangalia ni kitu gani ambacho Qur'an na sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.